Hello, karibu sana kwenye channel yangu na leo tunafanya video ya natural hair wash day pamoja na treatment. Tunafanya steaming. Sijue mwenzangu ukiosha nywele unakuwa ndo umemaliza au unafanya treatment ambazo ni muhimu sana kufanya katika nywele zetu natural, nywele zetu za asili. So leo mimi nakuletea video ambayo nitaosha nywele zangu natural na nitakuonyesha step zote ikiwemo step ya kufanya treatment, ambapo leo ni siku yangu ya kufanya protein based conditioner. Wengi wetu tumezoea kuita steaming, lakini mimi nimezoea kuita protein based conditioner. Kama unavyoona nywele zangu ndio hivyo nimefumua. Kama unavyoona nimekwisha fumua nywele zangu zote na pia sasa hivi ninazichambua kwa kutumia vidole vya mikono yangu. So hakikisha na wewe pia wakati unafumua nywele zako ni vizuri ukapitisha vidole kwanza kuweza kuchambua nywele zako kama hivyo, ili kukusaidia wewe kutokukata nywele zako. Mojawapo ya sababu nywele zako zinakatika ni kwa sababu unazichana na kitana kabla haujazichambua na vidole.
Okay, so you need this, but before this you need to moisturize your hair. Guys, naomba msichane nywele kabla ya kuzimoisturize. So angalau tafuta water bottle, spray bottle, una spray nywele zako. Ukisha spray unatumia wide tooth comb. Hii ndo wide tooth comb, ina meno mapana makubwa kwa ajili ya kuchana nywele zako. Nywele zako usipo zispray maji kabla ya kuzichana zikiwa kavu zinakatika. So ukitumia pia kichana ambacho hakina meno makubwa zitakatika. So kama unapenda kutunza nywele natural, hakikisha unatumia kichana hiki na unazimoisturize nywele zako. Kama hauna spray bottle, unaweza kuchukua maji just like so, then ukazipaka. Umeona, zikishakuwa hivi na unyevu sasa ndio unaweza ukachana bila kukata nywele zako, na hakikisha umefumua vizuri, sawa. And then unaanza kuchana kuanzia juu. Unaona, unaanza kuchana kuanzia kwenye ncha kama hivyo. So unaona jinsi ambavyo zinakuwa rahisi kuchana kuliko ukichana zikiwa kavu. Unachana unakuwa unazilazimisha kufanya nini? Unakuwa unazilazimisha kuchana. So hakikisha nywele zako umeloanisha maji kwanza ili ziwe rahisi kuchana. So unaona zinavyokuwa rahisi. You can see nimeshachana nywele zangu. Nywele zangu zina mwaka mmoja natural. So leo ni wash day, lakini pia nafanya treatments. Usually natumia hii shampoo and then huwa natumia hii moisturizing conditioner baada ya kuosha, lakini kwa sababu leo nafanya protein treatment, nafanya protein based treatment leo. So baada ya kuosha nitatumia hii hair mayonnaise. Hii ni protein kwa sababu ni deep conditioner, so huwa nafanya hii mara moja kwa mwezi. This moisturizing conditioner huwa natumia kila wiki. Leave in conditioner ambayo naitumia baada ya kuosha nywele zangu, huwa natumia hii nikishaosha, nikishafanya treatment, nywele zimekuwa safi, natumia hii leave-in conditioner ili nisaidie kuweka unyevu kwenye nywele zangu ziendelee kuwa moisturized, zisiweze kukatika. Rosemary hair oil kupaka kwenye ngozi, lakini pia kupaka kwenye nywele zangu. Sina vitu vingi sana sasa hivi, sijakaa stable ile kutekea sana. Najitahidi sana kuhakikisha natunza nywele zangu vizuri. So tutaenda kuosha nywele pamoja, tutafanya hii mayonnaise treatment pamoja, tutatumia pia hair oil. So hakikisha unatazama hii video hadi mwisho ili uweze kuona ni namna gani unaweza kutunza nywele zako za asili kabisa, natural hair, jinsi ya kuziosha na kuzifanyia treatment. Wengi huwa hawaoshi nywele natural wakiamini kwamba ukiosha nywele inadumaa au inakuwa haikui, lakini ni uongo. Unakuwa hujui tu ni products gani za kutumia kwa nywele zako ili zisisinyae, zisidumae au zisiwe mbaya. Unapoosha nywele, ngozi yako inapokuwa safi, unaruhusu nywele mpya kuota, lakini unakuwa na nywele zenye afya zaidi. So Please, kama hujasubscribe hapa hakikisha umesubscribe ili uwe unapata kuona video nyingi za kutunza nywele, ngozi na mambo mengine mengi kibao ambayo tunafanya hapa Kibuti TV.
Tumeanza process ya kuosha, nimeloanisha nywele na hapo nimeweka shampoo kwenye mikono yangu kama hivyo. Then kisha nitapaka katika nywele zangu, alafu nitaanza kuzisugua. Hakikisha wakati unaosha nywele, focus na ngozi yako ya kichwa. Anza kusafisha ngozi yako ya kichwa iwe safi kwanza, alafu ndio utafata nywele. So hakikisha ngozi ndio unaifocus yako kubwa, ndio unaanza kuisugua na kuhakikisha basi ngozi ni safi. Ngozi inapokuwa safi, basi na nywele zako pia zinakuwa safi. So hicho ni cha kuzingatia sana katika kuosha nywele natural, nywele zetu za asili ambazo zinahitaji umakini sana ili uweze basi kuzipenda na kuenjoy process yake nzima. So endelea kutazama hii video, utajifunza tu mengi mengi zaidi na zaidi. Ukishazisuuza kama hivyo zinakuwa tayari, lakini nitaenda kurudia tena shampoo kwa mara ya pili ili kuhakikisha tu kwamba nywele zangu zinakuwa safi vizuri zaidi. So make sure wakati wote ambao unaosha nywele, rudia shampoo kwa mara ya pili kumalizia uchafu ambao unakuwa umebaki. Kwa sasa unaweza ukafocus kwenye nywele zaidi kwa sababu tayari tushasugua ngozi, sasa hivi tunaenda kufocus kwenye nywele zaidi.
Sasa tunaenda kutumia hii hair mayonnaise.
Kama unavyoona sasa, ninapaka ile protein based conditioner yetu, na ninahakikisha ninaipaka kwenye nywele zangu zote. Lakini baada ya kupaka pia ninakuwa kama nina massage. Ninafanya hivyo ili hii steaming ama protein conditioner ama mayonnaise iweze kuingia vizuri kwenye nywele. Na kisha nikishamaliza kupaka kwenye nywele, basi ninafunga kama butu hapo nyuma ili tu kuziweka nywele zikae sawa, kwa sababu ninaenda kuvaa plastic cap na kukaa nayo kwa muda kidogo kulingana na maelezo ya hiyo conditioner yanasemaje. So kama unavyoona nimekava kichwa changu chote kama hivyo ili kuweza kupata joto. Kwa ndani kuna plastiki, alafu kwa nje kuna taulo. Kwa hiyo taulo litaweka uzito kwenye plastic na nywele zangu zitaweza kupata joto vizuri na steam itaenda kufanya kazi vizuri.
So hii kama utaweka plastic cap kama mimi, baada ya kupaka utaacha dakika 10. Ndivyo jinsi ambavyo imeandikwa hapa. Kwa hiyo mimi nafuatisha maelezo. Napenda sana kusoma kinachoandikwa hapa alafu nakifuatisha. So kwa sababu nimevaa hii, naenda kusubiri dakika 10. Baada ya hapo na rinse out, nazisuuza, na unatoka kusuuza na maji ambayo ni ya vuguvugu, sio ya moto wala sio ya baridi, ni lukewarm water.
Means maji ya uvuguvugu. So tusubiri dakika 10 alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kusuuza ili uweze kuona process zingine zote ambazo zinaendelea na zinazofuata. Yeah. Guys, dakika 10 zimeisha, tunaenda kusuuza. Ooh, so this is how the hair looks, guys.
So hapa tunasuuza tu na maji ya uvuguvugu, tunaondoa hiyo conditioner ili nywele zetu ziweze kubaki safi, lakini pia zikiwa zimekuwa treated vizuri kabisa. Just take your time, relax and enjoy the process.
Okay guys, so we are done. Sasa tutakausha. Tutaenda ku apply leave-in conditioner. Yes guys. Hi guys, so nishakausha nywele zangu kama unavyoona, bado zina unyevu. So kitu nitafanya, nitaenda kutumia hii leave-in conditioner just to spray just like that, ili tu kuongeza kufanya zangu zisiishe unyevu, ziendelee kuwa na unyevu. Kwa ziko sawa kidogo, kama unavyoona nywele zangu zina unyevu wa kutosha, si mnaona? Yes, alafu kama una mafuta ya kupaka then nitapaka mafuta yangu, nywele zangu ziwe na mng'ao mzuri, zikikauka ziwe zinang'aa vizuri, zisiwe zimepauka. So nywele zinapokuwa na unyevu inakuwa rahisi kuzichana. And then nitaenda kuzifunga mabutu ili zikauke zenyewe, kwa sababu bado zilikuwa zina unyevu na situmii dryer. Naziacha zikauke zenyewe na upepo, tunaita air drying. Situmiagi blow dry wala situmii dryer kwenye nywele zangu natural. Na ushauri hata kama una nywele natural na unataka ziwe na afya, unataka ziwe nzuri, hakikisha hautumii blow dry au dryer. Hakausha nywele zako na air, just hewa. Air drying ni nzuri sana sana kwa nywele natural kuzuia kukatika, maana ina dry zinakuwa kavu sana, kwa kukatika inakuwa rahisi. So kama unaweza unafunga zako tu mabutu nywele zako, mabutu yako mazuri, na mabutu pia yanasaidia kunyoosha nywele. So utakata butu lako kama hivi. Mimi napenda kufanya mabutu ya njia mbili kama hivyo. Nafanya kukausha nywele zangu hivi zikauke vizuri, lakini wakati zimekauka zinakuwa pia zimenyooka. Najua watu wengi wanafanya blow drying ili nywele zao zinyooke, kwa sababu na nywele natural inakuwaga ina shrink, lakini hii ni njia ya asili ambayo itafanya nywele zako zikauke, lakini pia zinyooke kama vile zimepigwa pasi. So that's my hair. So nitafunga hivyo mabutu kichwa kizima. Yeah, so done guys, done, done, done. Yes, so hapo tunakuwa tumemaliza our wash day routine and protein treatment. So mwisho kabisa nitaacha nywele zangu zikauke, na kisha zikishakauka huwa naziacha tu hivi kwa sababu kuna kwa muda sana vaa wigs. So nywele zangu zinakuwa safi, zinakuwa self, zinakuwa protective. Hii style ni very protective, so nywele zinakuwa safi lakini zinakuwa pia protective. So hapa sasa nikivaa zangu wig nakuwa sisumbui nywele zangu, zinakuwa zimekauka zenyewe. Hata sasa hivi hapa nikishika zimeshaanza kukauka zenyewe, zinakauka tu vizuri taratibu. So hapo nakuwa nimemaliza wash day routine yangu na hair care yangu. So kitu ambacho nitakuwa nafanya kila siku ni kupaka haya mafuta kama unavyoona kwenye ngozi. Yes, ili ngozi isiwe kavu.
Kila siku asubuhi na jioni nitakuwa napaka hivi mafuta, lakini pia nywele zangu zitakapokuwa ni kavu, basi nitakuwa tunafanya hivi, nafanya tu kuzimoisturize kwa kufanya nini? Kuzispray. So hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kutunza nywele zako na jinsi ambavyo unaweza kuosha na kufanya treatment zote. I hope utakuwa umejifunza kitu kupitia hii video, na usisahau kuniandikia hapo chini, niandikie maoni kuhusiana na video hii, kuhusiana na channel yangu, lakini pia usisahau kusubscribe kama huja subscribe kwenye channel yangu. Ili usiwe unapitwa na video zangu zote, hakikisha pia umebonyeza alama ya kengele, itakupa notification kila ninapo upload video mpya. Asanteni sana sana wote ambao mmetazama hii video kwa siku ya leo. Tutakutana basi katika video ijayo. Chao chao.